Sasa taabu ya hiki kizazi kinataka kimalize degree leo, kipate ajira, apate mke na wasisumbuane. Hakina uvumilivu cha shortcut hiki. Alafu nyumba, kila kitu leo. Mtu kafaulu na kibuti. Na huwa anawaambia jamani, unajua tuna akili sana. Ukitazama tuna akili sana. Kupiga summary ya karatasi moja topic zote za semester nzima, ile ni akili kubwa. Yaani kapepa kembamba kamekava topic muhimu. Kwanza ile akili ya kusoma mpaka mwalimu haoni. Wana hisia za ziada tungezitumia kwenye maendeleo hizi. Yaani hawa watu ndio ingetakiwa waende kwenye kusaini mikataba ya kitaifa, maana wana hisia za ziada. Ni akili, igeuze tu akili pap iende upande wa pili. Kipaumbele ndio mgogoro. Njoo angalia wakati wa Yesu. Huu mgogoro sio wa leo, ni wa muda mrefu sana. Yesu anaenda kutembelea nyumbani kwa Lazaro, lakini wadada wawili wana mitazamo miwili tofauti. Huyu mmoja leo anasema, mchumba si ndio huyu? Sasa kwa kawaida sifa ya mwanamke kwa tamaduni za Kiyahudi na za Kiafrika ni mapishi, si ndio hivyo eh? Jamani, naongea uongo? Ndio sifa kubwa sana, kubwa sana. Na wao ni hivyo hivyo. Akasema nitapika. Yuko busy kupika, lakini kumbe lengo lake ni kumchafulia mwenzake. Akaja kushtuka, mwenzake ndiye amekaa pale wanapiga story na Yesu. Akasema, he, hapa kimeumana. Au amevutiwa na huyu kuliko mimi.